Nasema hivi, atukuzwe Mungu aonaye sirini, ametuleta leo na makusudi. Hii ni Radio Fortune Africa, redio yako inaikuwa kwa kasi sana duniani. Mungu anachunguza mioyo. Tunasema Baba, chunguza moyo wangu, ufanye moyo wangu kuwa thabiti kukupenda na kukutumikia milele. Ufanye moyo wangu kuwa na dhamana mbele zako, unifanye chombo kwa ajili ya huduma wa kila siku, maana Mungu aliyonileta leo ni mwaminifu. Maombi yangu ni haya: Bwana, chunguza moyo, maana madaktari wameshindwa kutibu moyo, lakini moyo wangu utatibiwa na Mungu, na Bwana ataufanya moyo wangu kuwa thabiti. Hata kama nimevunjwa moyo, Bwana atanilinda, atanipa uwezo. Hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji, utachipuka tena. Nasema twende Shilo, bado pana matumaini. Back to the roots. Mungu ni mwema, pia ni mwaminifu. Nukuu ya matumaini. Bwana ametulinda. Asante kwa wale ambao mnaendelea kusimama na kituo hiki ili tusalie hewani daima, na zaidi ya yote tupate nafasi ya kupenya na kufika kule FM. Utukufu wa Mungu ukiwa nasi, maono na ndoto tuliyonayo itafika kule, maana tuna imani yote inawezekana. Jina langu Mathew Ndeva, kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi majira yale ya saa 12. Mungu mwema, asubuhi. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Simama nasi na tupate baraka siku zote. Msichoke kusimama na kituo hiki, tuone tukitamba na kuendelea kuwa hewani daima. Nukuu ya matumaini. Usikitupe kitu kwa sababu kwa sasa unaona hakina dhamana. Kilinde kitu kile, maana kile utakapokitupa kuna mtu atakachokirogota na kitamsaidia mahali. Wewe ulicho nacho mtumie Mungu na kitu kile kwa njia iliyo nzuri, maana kitu kile ndicho baraka yako. Nasema usikitupe kitu maana unaona kina dhamana. Kwa sasa unaweza kitupa ukiona kina dhamana, lakini kesho mwingine atakapokuwa nacho utashangaa, maana ataweza kilinda. Mahali unapofanyia biashara hapo palinde, maana utakapoondoka hapo mwingine atakapoingia hapo, nafasi hiyo utaipata tena, itakuwa imeenda. Linda duka hilo ambalo unafanyia ndani biashara, maana utakapoondoka mwingine atakapoingia ndani ataliboresha duka lile, utashangaa. Lakini wewe unaliona kama lina dhamana. Umekitupa kiatu maana umenunua kipya. Kumbuka kiatu kile jinsi kilivyokusaidia wakati ulikuwa huna kiatu kingine. Unararuanya nguo na kuirarua na kuitupa maana umenunua mpya. Tazama jinsi nguo ile ilivyokusaidia wakati ulikuwa huna nguo nyingine. Namaanisha nini? Usimdharau mtu wakati alikusaidia ukasema yeye ni ovyo, maana baada ya yeye kuondoka tu mbele zako utamtamani tena. Tazama jinsi mtu alivyokusaidia, alikupa pa kulala, akakupa mavazi, wakati mwingine akakusaidia ukasoma, akakupa mambo, akakuconnect, alikufanyia connection ya kazi na mambo mengine mazuri. Sasa leo hii unamdharau ati hana kitu anaweza niambia yeye ovyo. Nataka nikwambie hivi, usimdharau mtu kwa wakati huu. Kumbuka mahali mtu huyu alivyokusaidia, na hiyo ndio nafasi nzuri kabisa unaweza hata rudisha shukrani na kusema ai, asante, ulinisaidia wakati nilikuwa chini. Nasema hivi katika nukuu ya matumaini, usitupe kitu wakati unaona hakina dhamana. Utakapokitupa atakichukua mwingine na atakiunda kwa dhamana kuwa kizuri sana. Moyo wangu naomba hivi, kumbuka ulikotoka, jinsi walivyosimama na wewe wenzako. Kumbuka ulikotoka, mambo yalivyokuwa magumu, lakini Baba alikusaidia na amekuleta mpaka umefika leo. Baba alikuconnect na watu waliokusaidia mpaka sasa. Usiwadharau, simama nao wakati umefanikiwa. Wakati uko katika kazi yako, usilielie tu hakuna pesa, hakuna nini na umelipwa. Simama na wenzio, tia katika safari, jinsi wenzio waliposimama na wewe wakati ulikuwa chini. Siku zote katika nukuu ya matumaini tunasema hivi, moyo wako uwe msafi siku zote, jilinde na baya lolote, usilipize visasi hata kama kuna mtu alikudhulumu, lakini siku zote shika mema, tembea kwa wema, walinde wenzio, waconnect wenzio kwa hatima yao, waombee hata kama walikudhuru. Mungu ni mwema, kesho yako ni bora kuliko leo yako. Kesho yako ni pana kuliko leo yako. Biashara yako itainuliwa tu. Jana waliifanya ikaharibika, ikaanguka. Mungu yupo, kesho ataifanya kuwa bora tena kupendeza. Moyo wangu na kuombea, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ya kwamba usitupe kitu ukionacho kwa sasa si cha dhamana, ni cha dhamana sana. Kilinde kitu kile ili kisipotee mikononi mwako. Siku zote kuwa na ujasiri katika maisha. Siku zote jilinde katika choyo na baya lolote. Alafu mtunze Mungu, omba na kuwa mwaminifu na kumwambia Bwana, Akutende mema. Na ndiyo nukuu ya matumaini. Jina langu Mathew Ndeva, ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini, ndani ya nukuu ya matumaini. 45 61 46 8 ndio tin namba yetu. Simama na kituo hiki na Baba wa imani atakubariki sana. Asanteni na karibu.